Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Katika sehemu ya tano tumeishia maongezi kati ya Corporal na Tausi ambaye alikuwa anaonyesha dalili za kujikatia tamaa kabisa juu ya kesi hiyo nzito aliyokuwa amesingiziwa, ambapo alikuwa anahisi kwamba anaenda kuhukumiwa kunyongwa na sio kitu kingine. Lakini Corporal akamtia moyo kwamba usijali, mtu hawezi kusomewa mashtaka na akahukumiwa kunyongwa. Wakimhakikishia kwamba uwezo kuhukumiwa kunyongwa ile hali nipo. Nini kilichotokea katika kesi yake? Endelea kuwa nami, nitakujuza na maongezi yanaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Salma Rashid Ramadhan, ambaye huyu WhatsApp unaweza kumpata kupitia nambari yake inayokwenda kwa 0676 168 548. Director weni kutoka Simulizi Mix ndo mimi hapa, na WhatsApp ni 0677 062 012. Ndani ya Android application inaitwa SMX, hapo hapo unakuwa unapata simulizi mpaka mwisho msimu wa kwanza na msimu wa pili bila kusubiri. Tuendelee pamoja kujua nini hasa kilijili. Unaweza kunitorosha hapa? Aliuliza Tausi, na Koplo Ali alishtuka na kumtizama. Unaweza? Akauliza na Tausi na kuikamata vyema mikono ya Koplo Ali ambaye alikuwa ameshampenda na alitambua kwamba anaweza kufanya chochote kile juu yake. Koplo Ali alitoa mikono yake na kuondoka eneo lile, akitoka nje kabisa kwenda kujifikiria. Tukirudi kwa Advocate Edina au Edi, alianza rasmi kazi ya kuanza kumtafuta mtoto yule, na akianzia kumtafuta katika vituo vidogo kabisa vya kulea watoto yatima. Kama mnavyojua, Mungu kuelekeza kule kule unapotaka, aidha pawe sahihi au sio sahihi. Basi na akaelekezwa katika kituo sahihi alichokuwa ametoka mtoto yule mdogo wa kiume nusu saa tu iliyopita. Hodi. Alipiga hodi na kuzama ndani ya chumba cha kiongozi wa kituo kile. Karibu. Asante, alijibu Edina ambaye alikuwa ameshajibadilisha kimuonekano na kuwa kavaa batiki kubwa mwili wake. Alikuwa ameulemba na batiki hiyo kichwani mwake na miwani mieupe ambayo alikuwa ameivaa katika uso wake, huku msalaba mkubwa ukiwa unaning'inia na pochi ya gharama mkononi mwake. Karibu sana. Alikaribishwa kwa mara nyingine tena, na hii ilikuwa ni baada ya mwenye kituo kumtafsiri kama mama mwenye fedha zake tu huenda amekuja kufadhili kituo chake. Advocate Edina alikaa na hapo hapo alianza maigizo ya kulia. Tafadhali tafadhali usilie. Utanifanya nijisikie vibaya. Nielezee tatizo lako na mimi nitajitahidi sana kuweza kulitatua. Kitu ambacho Advocate Edina hakutambua ni kwamba alikuwa ameingia kwenye 18 za msanii mwenzake. Nilimpoteza mtoto wa dadangu. Dadangu marehemu aliniachia mwanae, lakini na mimi ghafla tu niliumwa. Nilivyokuja kupata nafuu tayari ilikuwa imeshapita miaka 4. Mtoto huyo hakuwa nyumbani na alikuwa amemtoa kwa sababu alisema kwamba alikuwa ni kero kwao. Alizidi kulia Advocate Edina, na mmiliki wa kituo kile alimfuata na kuanza kumpapasa na kumpiga piga mgongoni na kuhitaji atulie wala asiwe na hofu. Ni mwaka sasa umepita tangu nianze kumtafuta mtoto huyu na hakuna mahali ambapo nimempata. Wallahi tena silali kwa amani tu ndani ya kitanda changu kikubwa, naona kabisa kama mzimu wa dadangu mimi unanikaba tu usiku. Tafadhali nisaidie mimi. Nisaidie sana ndugu yangu. Usijaribu tuone picha huyo mtoto dadako. Advocate Edina alianza kupangusa machozi yake ya kinafiki pamoja na kuvuta makamasi yake ya uongo na kufungua pochi yake. Hii ndio picha ya mwisho kabisa ya mtoto dadangu ndio nayo. Sina picha nyingine, tafadhali tena ishike kwa umakini sana. Haya, tuache maigizo hayo twende upande mwingine. Ndio mke wangu, usijali kuhusu mtoto wa Salma, nimeshampatia mtu ambaye namwamini kazi hiyo ya kuweza kumtafuta na kuhakikishia kabisa kwamba atapatikana hata wiki haitaisha kutokana na dau nono la kiasi kingi cha fedha ambayo ulioiweka hapo. Alikuwa ni Fred akizungumza na mkewe. Sawa. Samahani, lakini naweza kukuuliza kwamba Salma ameshafariki sasa, kwa nini anamhitaji tena mtoto wake ikiwa hata dunia pia haitambui kwamba ana mtoto? Akauliza Fred. Kila kitu ndani ya nyumba hii, kampuni na ofisi yoyote unayoifahamu wewe, viko chini ya Salma. Natambua hilo. Basi utambue kwamba vitu vyote hivyo sasa hivi viko chini ya huyo mtoto wa Salma. Nini? Kivipi? Aliuliza Freddy kwa hamaki na mshangao mkubwa sana. Hatimiliki zinaonyesha Salma ndo mwenye kila kitu, ila ukweli ni kwamba baada ya hizi kuna nyingine ambazo Salma amezihifadhi na zinaonyesha kila kitu ni kwa ajili ya mtoto wake wa haramu aliyezaa na mwanaume asiyejulikana hadi leo.
Hii inamaanisha kwamba kuna mtu yuko na huyo mtoto na anatambua ya kwamba mali zote hizo ni za huyo mtoto, anasubiri tu kwamba akue kisha atuletee huyo mtoto hapa na kumkabidhi kila kitu. Mungu wangu, sasa kulikuwa na faida gani ya kuweza kumuua Salma? Ili sisi tubaki hai, kwa sababu kama tusingewahi basi yeye angetuwahi sisi. Unatambua namna Salma alivyokuwa na roho mbaya na ngumu kama babake marehemu Jumanne? Sasa huyo mtoto atakuwa wapi? Kwa babake au kwa ndugu babake au wapi sasa? Maana Salma hakuwahi kabisa kuwa na rafiki wala jirani. Na hapo ndipo tunapopata tabu ya kuweza kufahamu huyo mtoto hata jinsi yake ni ipi. Ina maana kwamba hata huyo mwanaume wake hajulikani. Wewe ulishawahi kumuona Salma akiwa na mpenzi? Saa zingine hadi najiulizaga hivyo hiyo mimba alienda kujipandikiza mbegu au nini? Mtoto msiri sana yule, kama mchawi. Alimaliza Advocate Vanessa ambaye sasa alikuwa na kimbembe cha kumtafuta mtoto wa Salma na kumteketeza ili tu amiliki hizo mali akiwa hana wasiwasi wa kuja kupokonywa na yoyote kwa maisha ya mbeleni. Advocate Eliki alirudi nyumbani kwake na alianza kutafuta dayari yake kwa kuvuruga vuruga vitu ndani ya chumba ambacho analala na mpenzi wake huyo Edina. Nafsi ya Esther ilikuwa ikimshangaa na kujiuliza anatafuta ushahidi gani mwingine ili aupoteze huyo. Advocate Eliki alikuwa akipekua pekua na bado hakukutana na hiyo dayari yake. Alifurumusha nguo kabatini kwa hasira na picha moja ikadondoka chini. Picha hiyo ilikuwa ni ile ambayo alikuwa ameiokota Advocate Edina na kuificha kwa maslahi yake. Picha hiyo ilikuwa ikimuonesha Muna na Dennis wakiwa katika pozi la mahaba mazito sana. Nafsi ya Esther ikasogea na kutizama picha hiyo ambayo ilishtuka kuiona pale, kisha kumtazama Advocate Eric ambaye alikuwa akitazama picha ile lakini hakuweza kabisa kuelewa kwani aliitazama akiwa yupo kwa mbali. Yaani hadi ilishangaa nafsi ya Esther kwani ilikumbuka picha ile Advocate Slaji alikuwa ameangusha na iliokotwa na binti mmoja na binti huyo aliificha. Sasa imekuwaje ikaje tena ndani ya nyumba anayoishi? Sawa, kwa hiyo na yule pia ni mshirika wako, si ndio? Alimuuliza Advocate Eric ambaye alianza kusogea ili aweze kuitazama picha ile vizuri. Twende upande mwingine wa simulizi. Huyu ni Diana, alizungumza mwenye kituo kidogo cha watoto yatima. Jamani, una uhakika? Hebu tazama hii picha vizuri, alisema Advocate Edina ambaye hakutegemea kama ataweza kuipata milioni 100 kwa urahisi namna hiyo bila hata kujua kwamba alikuwa anategwa. Ndio. Alivuta drone na kutoa picha kama ile ile na kumuonesha. Mungu wangu, asante. Nashukuru pia mizimu ya dada yangu hatimaye sasa baada ya kumtafuta kwa zaidi ya mwaka sasa. Nimeshampata princess wetu. Tafadhali naomba nimuone wewe Diana. Wewe ni nani? Aliuliza mkuu wa kile kituo na Advocate Edina alishtuka kidogo. Kwa nini unaniuliza hivyo? Labda mimi nikuulize wewe, kwa nini unamtafuta Josh? Josh? Akauliza Edina kwa kushangaa, kwani mbona mwanzo alitajua jina la kike na sasa hivi anatajua jina la kiume? Alimtazama mkuu wa kile kituo. Kama kuna dili lolote la pesa ndefu tunapaswa kuweza kugawana ili mimi niweze kuonesha wapi aliko Josh. Unadhani kwamba nitakwambia ikiwa tu umeshaanza kunidanganya kwamba naitwa ni Diana na sasa hivi tena naitwa Josh? Mkuu wa kituo alielekea kwenye mafaili yake na kutoa faili moja kisha akamtupia mezani. Advocate Edina alianza kulikagua kuanzia karatasi ya mwanzo hadi ya mwisho pamoja na picha mbalimbali za utoto. Na hapo aligundua kwamba huyo mtoto ndio mwenyewe haswa anayemtafuta. Alifikia karatasi ya mwisho kabisa, alikutana na muhuri uliokuwa umegongwa na wenye maandishi ya transfer, yani uhamisho. Hii ni alinyang'anywa na mkuu yule wa kituo akalitupia kwenye dustbin yake ya chuma ambayo alikuwa anachoma takataka ofisini kwake. Unafanya nini? Akauliza Edina akitaka kwenda kulitoa ile faili. Nadhani utanihitaji mimi katika kumpata Josh. Alafu sina hata gharama nyingi sana. Alijisifia na kutabasamu. Upande mwingine, mikono milaini ilikuwa imebeba kucha ndefu zilizokuwa zimepaka ina inayopendezesha vidole hivyo ilionekanika ikiwa inakagua picha za mtoto, na picha hizo ziliendana haswa haswa na zile picha alizozitizama Advocate Edina ndani ya kituo cha watoto yatima. Wallahi Ali amekuwa haraka haraka sana jamani. Ni kweli mke wangu, mtoto wetu Ali amekuwa haraka haraka sana. Ilijibu sauti nzito na kutizamana na mkewe, kisha wakacheka kwa furaha na kuzidi kuzitizama picha za mwana huyo Alia. Na hao ni Mr. and Mrs. Naziru. Sasa ni yupi mtoto sahihi na mmiliki sahihi wa hizo picha ambazo zimeonekanika sehemu mbili tofauti lakini zote zina sura moja?
Jamani, nani ni nani kati ya Josh na Alia? Yupi mtoto sahihi wa Salma? Na ni nani mwanaume aliyefanikiwa kumzalisha Salma? Hebu tujaribu kukisia mtoto yupi ni sahihi na nani atakuwa ni baba wa mtoto huyo. Naendelea kufuatilia komenti zako hapo chini msikilizaji, please usipite bila kuacha komenti yako kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ili tuweze kujua nini hasa kilikuwa ndani ya simulizi hii tamu. Msinilaumu mimi. Hii ndio sababu kabisa yani. Aya. Alia aliita Mrs. Naziru na Alia alimpita mama yake na kuelekea chumbani kwake, huku mwanaume aliyekuwa karibu naye kwa wakati wote alitoa heshima. Kimemkuta nini huyu? Aliuliza Mr. Naziru. Hakuna chochote kile bosi, alijibu Basamu, mfanyakazi wa karibu kabisa wa Alia. Sawa. Ulimpeleka kaburini kwa bibi yake? Ndio, alijibu Basam, na Mr. Naziru alimuhitaji aende kupumzika kabla ya kesho kuamka na kurudi nchini Marekani walikuwa wakiishi kwa miaka yote miwili. Upande mwingine, Josh akiwa na mamake wa rohoni kama walivyokuwa wanapenda kumuita, alimpatia msalaba Josh na kumtaka asali kulingana na imani ya dini aliyokuwa nayo. Josh alianza kusali Salamu Maria huku mama wa rohoni akiwa anatizama mazingira ya nje kutoka kwenye basi ambalo alikuwa amepanda, namna lilivyokuwa likichanja mbuga na kutokomea sehemu iliyokuwa imezingirwa na miti mingi sana. Tukirudi gerezani, askari magereza alitoka nje na kupiga namba ya simu Matazan kutizama kama ilikuwa inapatikana, na haikuwa ikipatikana. Wa vipi mkuu yupo? Alimuuliza mwenzake. Hapana, katoka. Basi hebu niangalizie hapo nachomoka chapo alafu nawahi kurudi. Aise, hebu kwa makini, si unaelewa kabisa huyu Mr. Machale hachezagi mbali. Najua, alijibu na kumrudia Tarzan akiwa anahitaji ampe anwani ya kwao ili yeye aweze kwenda kutizama hali ya mama yake. Askari magereza yule aliondoka na kumwacha Tarzan katika kimuhemue cha ajabu akiwa anasubiri kwa shauku habari kuhusu mama yake, kwani alikuwa amepatwa na hofu sana baada ya simu kupokelewa na mwanaume na mwishowe ikawa haipatikani kabisa. Advocate yeye alianza taratibu kuisogelea picha ile ambayo ilikuwa imedondoka chini, na kabla hajaifikia simu yake iliita na kumshtua huku ikimfanya yeye afuate biashara nyingine tofauti na ile ya kuokota picha. Hello, Eric uko wapi? Niko nyumbani. Hivi umeona diary yangu? Aliuliza Advocate Eric, na Advocate Edna alitazama mkoba wake uliokuwa na diary ya Advocate Eric. Hapana, sijaiona. Mimi nimekupigia simu kukupatia taarifa ya kwamba leo huenda nitachelewa kurudi nyumbani, hivyo jitahidi sana ule mgawani usiku. Sawa, alijibu Advocate Eric na kuanza kuisogelea tena ile picha kwa mara nyingine tena. Upepo ulivuma na kuipeperusha hivyo kuigeuza. Hapana, bado sijaenda. Eric, bado dakika 10 tu ujue. Nini? Aliuliza Advocate Eric na kuchukua ile picha haraka haraka huku akitazama saa yake. Mungu wangu. Nilikuwa nawaza nini? Alifungua drone ndogo yenye makablasha yake na kuitupia ile picha mule ndani, kisha alichukua dokumenti moja na kuondoka nayo mbio mbio sana. Ah, kumbe hata yule binti aliyechukua ile picha anafahamiana naye. Game nzuri sana Advocate Eric, vizuri sana. Ilizungumza nafsi ya Esther na yenyewe ikikumbuka kutizama sana. Hapo ndipo alipogundua bado dakika 10 kusoma kwa kesi ya mdogo wake. Alitoka mbio mbio na mbio zake ziliisha baada ya kuhisi kwamba ameona kitu ambacho kinampasa yeye kuweza kutizama vizuri. Ilikuwa ni picha kubwa ya Advocate Eric pamoja na Advocate Edna. Alionekanika kuwa mjamzito na mwenye furaha sana. Picha hiyo ilionekanika kuwa ya zamani kidogo kulingana na ung'aaji wa picha yenyewe. Hii inamaanisha kwamba yule mwanamke ni mke wake na pia wana mtoto. Mungu wangu. Ilijizungumzisha nafsi ya Esther na ilishindwa kabisa kuvaa chochote zaidi ya kudondoka chini kwa kuchoshwa na kile ambacho alichokuwa amekiona. Mwili wa Salma bado ulikuwa ukisubiria nafsi ya Esther ije iingie ndani yake ili mwili huo upate uhai tena na kuanza kushughulika na ya dunia. Pembeni yake ukiwa mwili wa mmoja kati ambao alikuwa amempelekea umauti wa nafsi ile. Jambazi yule alifungua macho yake taratibu na mjukuu wa bibi ambaye alikuwa amewahifadhi wote katika eneo lile akiwa anaufanyia masaji mkono wa Salma kwa kuunyoosha na kuukunja. Oh, hapana jamani, kwa nini nifufukie pembeni ya mtu niliyemuua? Aliuliza kwa nguvu na kwa uoga, na nafsi yake ilizima tena. Mjukuu aliyesikia maneno yote vizuri na alitoka kumfuata bibi yake haraka haraka. Bibi, mtume, utajaniua we. Nini kunikelelea mimi asubuhi yote hii? Lile jambazi limekwisha kuamka. Nini? Aliuliza bibi kwa mshangao. Lile Lijambazi si limeamka na kusema, oh hapana jamani, kwa nini nifufukie pembeni ya mtu niliyemuua? Mtume roho yangu mie. Wasema kweli mtoto? Wallahi nakuapia lile kaka jambazi eti. Wewe hukuliona tulivyokuwa linatoka damu damu muda ule? Hebu tuende kwanza huko nikalione, alisema bibi na kuelekea katika kibanda chake ambacho alikuwa ameamua kuhifadhi miili ya watu wawili ambao hakuwa akiwafahamu. Advocate Elina alifika mahakamani dakika moja kabla ya kesi kuanza, hivyo hakuwa amejiandaa vilivyo ukilinganisha na kwamba hata kumbukumbu ndogo ambazo zingeweza kumsaidia katika kesi hiyo tayari zilikuwa zimeshafutwa na mwanamke anaishi naye ndani ya nyumba moja. Ilisomwa shtaka la kwanza la kugonga na kukimbia. Kesi hiyo haikuwa na ushahidi wowote, hivyo ilipigwa tarehe na sasa ilifuatia kesi yenyewe nzito yenye uzito mkubwa sana. Naimuna mama yake pamoja na Dennis walifika pale kimbia kabisa ili waweze kutizama kitu gani ambacho kitakachokuwa kimeongelewa katika kesi hiyo. Lilisomwa shtaka na mwendesha mashtaka, kisa sasa akahitajika mwanasheria asimame kwa upande wa mshtakiwa na wakili asimame kwa upande wa serikali ambaye ndiye mshtaki. Advocate Eric aliinuka kwa uoga na karatasi zake zilizokuwa ziko ndani ya faili zilidondoka zote chini. Samani, aliomba Advocate Eric kisha akainama na kuanza kuokota moja moja huku akiwa na presha kubwa sana moyoni mwake. Alimaliza kuziokota na akiwa anatembea alizipeleka kwenye dawati lake, zilidondoka tena, hivyo akaanza kazi ya kuziokota upya. Samani mheshimiwa, ni mara yangu ya kwanza hivyo na hofu juu yangu, alizungumza Advocate Eric, na alipoinama safari ili aziokote alijamba mbele ya mahakama iliyokuwa ni kimya sana na kufanya watu waangue kicheko, kwani sasa walishindwa kabisa kuvumilia. Kimya, kimya, kimya. Aligonga nyundo yake na wakili wa serikali alikwenda kumsaidia kuokota. Wakati huo nafsi ya Esther ilikuwa imeshafika na kuona vituko vya Advocate Eric. Aliokotewa zile karatasi na kumwambia kwamba nipatie, nitaenda kuziweka. Alizipokea na kumuonesha hakimu ya kwamba alikuwa ameshaweza kuzipata, sasa hazikudondoka tena. Hakimu alitabasamu na kumpa ishara ya kumtia moyo, lakini alijikuta akiwa na mkanyaga wakili wa serikali na kuteleza kisha kudondoka chini na karatasi zake zikasambaa zaidi. Kimya, kimya, kimya. Dakika 3 kwa ajili ya mapumziko na mwanasheria tafadhali hebu njoo ofisini kwangu. Hakimu aligonga lungu lake na kuinuka huku mahakama nzima nayo ikiamka kwa vicheko. Tausi alimtizama na kutikisa kichwa chake akiwa ameshamkatia tamaa kabisa Eric. Koplo Ali alimtazama na kukumbuka kauli ya Tausi aliyokuwa kwamba atoroshwe. Bana Aya. Hivi unajielewa kwamba wewe ni mwanasheria na vitu ambavyo unavyovifanya leo ni vya aibu kabisa na utovu nidhamu? Samahani sana mtukufu hakimu, ama kwa hakika hata mimi mwenyewe sikutarajia kabisa kugawa kioja ndani ya mahakama yako tukufu. Pia tumbo langu leo limeamka halipo vizuri. Ila pia hiyo sio sababu, hebu naomba nikutake tu radhi tena. Okay sawa. Jiandae na dakika 2 tutarudi, halafu chukua maji hapo utumie. Asante. Alijibu Advocate Eric na kuchukua kopo la maji kisha akatoka akiwa anahema kwa nguvu sana. Alifungua ile maji na kuyanywa kisha akahema na kushusha pumzi yake. Alitazama mbele na kumwona Tausi akiwa anamtizama na pembeni yake akiwepo Koplo Ali. Aliwafuata na kumtoa shaka Tausi. Usijali, nitakusaidia. Ni vyema kwanza kama utaanza kujisaidia wewe na kuacha kutia aibu mbele za watu. Uliniahidi kuja siku ya jana ili uniambie kama umefikia wapi katika kesi yangu na namna gani ambavyo naweza kujitetea, lakini hujatimiza ahadi yako yote ile. Usimwamini Tausi kwa sababu hata kusaidia kwa chochote kile zaidi ya kukuletea shida tu, ilisema nafsi ya Esther. Kwa uzembe ulioonyesha leo, nimetilia shaka hata kama unafaa kabisa kwa mwanasheria wangu. Kweli nahisi kama napaswa kujitetea mwenyewe tu. Ndio mdogo wangu. Hapana Tausi, tafadhali. Niamini mimi ya kwamba kesi nitaimudu. Usinijaji kwa yale yaliyotokea awali. Usimwamini Tausi. Usimwamini mdogo wangu. Ameficha ushahidi kibao ambao ungeweza kukuweka wewe huru. Sawa, nakuamini. Wacha nikupe nafasi nyingine kisha nione kabisa utafanya nini juu ya hiyo nafasi. Tausi akamjibu Advocate Eric na Koplo Ali alibaki tu akimtazama Advocate Eric ambaye hakuwa akimtizama kama mtu anayemfahamu. Za saizi afande, alisalimia Advocate Eric baada ya kuona Koplo Ali akiwa amemtolea macho.
Tausi akamtazama Advocate Eric kwa mshangao, na ndivyo ilivyokuwa kwa Koplo Ali. Ina maana umesahau kama tumeonana jana? Jana kwenye mazishi ya Esther, na kulitokea ugomvi mkubwa sana, lakini tuliweza kabisa kuwasawazisha. Advocate Eric alibaki akiwa ameduaa kwa sababu ofisini tu Advocate Vanessa alikuwa amemshukuru kwa kwenda kwake msibani katika msiba wa mwanae, na aliwaza moyoni na maana kwamba yeye alienda msiba upi? Hapana, sijakusahau ndugu yangu, kichwa changu tu kimejaza mambo mengi sana. Hata hivyo leo umebadilika kidogo, aliongea kwa kujikatakata hivi. Lakini mbona kila nilichokivaa leo nilichokuwa nimekivaa jana? Ni kweli, ila kutokana na purukushani tu za jana ile, yani kidogo sema mambo yalikuwa mengi sana. Vipi lakini kuhusu Mama Tarzan? Alishtuka Advocate Eric baada ya kutajiwa Mama Tarzan. Alijiuliza Koplo Ali alikuwa anafahamu nini kuhusu Mama Tarzan? Maana yeye hakumbuki chochote kile. Advocate Eric, samahani mara moja na kuomba, aliitwa Advocate Eric na wakili wa serikali. Aliondoka na kuacha pale. Mbona anaigiza kama hakumbuki chochote kile? Aliuliza Tausi, na Koplo Ali alibaki anamtizama Advocate Eric. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Tausi alimshika mkono Koplo Ali. Tafadhali nitoroshe tu, sitaki kabisa kupoteza maisha kabla ya kuweza kuadhibu waliohusika na kifo cha dada yangu. Akaunti yangu ya siri ina zaidi ya milioni 500. Utachukua milioni 300. Mimi nitachukua milioni 200 tu, tafadhali sana. Koplo alimsukuma na kumweka mbali naye baada ya kumwona mwenzake akiwa anakaribia. Tausi alivunga kama vile hakuwa akimshawishi Koplo Ali chochote kile. Tukirudi upande wa mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima, Kibibi akiwa na Advocate Dino alifika katika nyumba ambayo Kibibi alikuwa ameelekeza. Walishuka na kulipia usafiri. Wewe utabaki nyuma, mimi nitaenda mwenyewe. Mimi nitabaki nyuma, utaenda mwenyewe? Aliuliza Advocate Edna na kumtizama Kibibi juu mpaka chini. Wewe uliyejawa na tamaa za fisi, je, ukifika ukapandishiwa dau, hutanisaliti kweli wewe? Kibibi alicheka tu kidogo. Sawa. Ila vipi kama akikuona na kukimbia? Usijali kuhusu hilo. Kwa sababu mimi pia nimetumwa na bosi wangu, na huyo bosi wangu ametumwa na bosi wake, kwa hiyo hawezi kabisa kunitambua wala hata kunishuku tu kwa chochote kile. Na kama utojali, muda unaenda, waweza kabisa kwenda kugonga mlango. Kibibi alienda na kugonga mlango katika nyumba ambayo ni anwani anapoishi mama Rohoni, kama ilivyokuwa imeandikwa katika taarifa za mtoto. Tukirudi mahakamani, mwendesha mashtaka alirudi kusoma mashtaka upya na hakimu alimuuliza kama Advocate Eric yuko tayari. Advocate Eric aliinuka na kutembea taratibu sana kuhakikisha kwamba hatadondoka tena. Mheshimiwa hakimu, hizi hapa ni ripoti za dokta zinazoonyesha majibu ya vipimo vya marehemu, na hizi hapa ni ripoti zinazoonyesha maendeleo ya mteja wangu. Hizi hapa ni ripoti zinazoonyesha hali ya ugonjwa aliyowahi kuwa nayo mgonjwa wangu, na hizi hapa zinaonyesha hali alionayo sasa hivi mgonjwa wangu. Mheshimiwa hakimu, hizi hapa ni details zinazoonyesha ripoti za afya za marehemu kabla ya kifo chake. Hizi hapa ni ripoti zinazoonyesha taarifa za mume wa marehemu Bwana Dennis Kivuyo. Dennis alishtuka mara baada ya kutajwa kwa jina lake. Hizi hapa ni taarifa zinazoonyesha taarifa za rafiki wa marehemu Maimuna Mbaga. Hizi hapa ni taarifa zinazoonyesha taarifa za mama marehemu Maimuna Mbaga, Bibi Galvas. Hizi hapa ni taarifa zinazoonyesha taarifa za mwanasheria anayesimamia kesi. Watu mahakamani walicheka na hata wakili wa serikali naye alicheka na kushindwa hata kuelewa kwa nini Advocate Eric alikuwa ameleta karatasi nyingi hivyo. Kimya mahakamani, kimya. Ha? Alishangaa hakimu na kumuuliza Advocate Eric karatasi zote hizo ni za nini? Sijui mama marehemu, sijui rafiki. Unaelewa kesi unataka nini? Akauliza hakimu. Ndio mheshimiwa hakimu. Tausi alitikisa kichwa chake chini akiamini kwamba ameamua kumwamini mtu mjinga kabisa. Tukianza kupitia taarifa za mwanzo za mwili wa marehemu, yani postmortem, alimpatia wakili wa serikali karatasi ambazo alikuwa amezitoa kopi. Marehemu alichomwa na kisu chenye urefu wa inchi 4 na kisu hicho kilizama ndani ya tumbo lake kwa urefu wa inchi 3.5. Hii inamaanisha kwamba aliyemchoma marehemu alikusudia kumuua. Hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, uzito wa marehemu ni kilo 72 wakati uzito wa mshtakiwa ni kilo 56. Hii inamaanisha kwamba marehemu alikuwa na uwezo wa kupambana na mshtakiwa lakini hakujigusa hata kidogo. Pointi ya tatu, marehemu na mshtakiwa ni mtu na dada yake. Haingii akilini mtu kumuua dada yake. Pointi ya nne ni mshangao juu ya taarifa za mshtakiwa kabla na baada ya tukio, yani Unaweza kuhisi kama vile sinema la Kihindi hivi, kwa sababu mshtakiwa alikuwa na ugonjwa wa akili, ila baada tu ya dada yake kuuawa basi amekuwa ni mzima wa akili. Hebu tushangae kidogo hapo. Watu sasa walianza kunogewa na Advocate Eric namna ambavyo alikuwa anachambua kesi hiyo kwa ustadi. Hata hali hiyo ilishangaza sana nafsi ya Esther. Pointi ya tano, Dokta alinitumia message kwa siku ya jana ya kwamba kuna jambo la muhimu sana alikuwa anahitaji kuniambia nifike ofisini kwake. Alitoa karatasi yenye kopi za chatting ya simu na kumkabidhi wakili wa serikali na nyingine akimpelekea hakimu. Pingamizi, Mheshimiwa Hakimu, tuko hapa kwa ajili ya kujadili kesi ya mauaji, lakini mwanasheria hapa ameshataja mlolongo wa watu zaidi ya 10. Pingamizi yake imekataliwa, mwanasheria endelea. Asante hakimu. Alishukuru Advocate Eric na kuendelea. Naweza nikasema hii kesi ni ngumu sana kwa sababu dokta alifariki kabla hajanipatia hicho alichokuwa ameniambia. Ni cha muhimu. Ila cha kushangaza zaidi ni kwamba eneo alilofia hana ndugu wala makazi ya mtaa huo. Ila cha kushangaza zaidi ni kwamba eneo alilofia hana ndugu wala makazi ya mtaa huo. Ila hilo tuliache. Nitaanza kuchambua mtu mmoja hapa mbele yako, nikianza na aliyetoa taarifa za kuuawa kwa marehemu Esther. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2003 muda wa saa 5 asubuhi siku ya Jumanne, Bwana Dennis Kivuyo, mume wa marehemu Esther, alipiga simu kituo cha polisi kutoa mashtaka ya kwamba mteja wangu Tausi Mchome amemuua dada yake Esther John na kutokomea eneo la tukio. Sasa hapa nina maswali kadhaa juu yake, ila sitataka anijibu leo, hapana. Nataka wote tufikirie. Uzito wa mteja wangu Tausi ni kilo 56, wakati uzito wa Dennis Kivuyo ni kilo 87. Kisu kilichotumika kumzuru Dennis Kivuyo ndicho hicho hicho kinachohitajika kumuua Esther John. Hiyo inamaanisha kwamba Tausi alimuua dada yake kisha akachomoa kisu hicho na kumfuata bwana Dennis Kivuyo na kumchoma. Kwa nilivyokuwa nimesoma ushahidi wake, nadhani ndio hivyo. Unadhani au una uhakika? Aliuliza hakimu. Uhakika, alijibu Advocate Eric na kutoa karatasi lenye ushahidi uliotolewa na Dennis Kivuyo. Sasa umbali kutoka ulipo mwili wa Esther na mahali alipochomewa kisu Dennis Kivuyo ni hatua 5. Kinachoshangaza hapa kidogo, mtu abebe kisu na umuone kabisa umbali wa hatua 5. Halafu bwana Dennis huwezi kukimbia wala kujitetea kwa mtoto mwenye kilo 57. Alimuuliza bwana Dennis ambaye alijibu. Ilikuwa ni haraka Hapana, sihitaji unijibu. Mheshimiwa Hakimu, wakili wa serikali alitaka kupinga alichokuwa akizungumza mwanasheria Eric, na hakimu alimtaka atulie kwani alihisi kwamba kuna kitu special ndani yake. Maimuna Mbaga naye alikuwa ni shahidi wa pili, alishuhudia mwili wa Esther ukiwa uko chini na Dennis Kivuyo akichoma kisu na Tausi. Kwa utashi wa Dennis Kivuyo, yeye alihisi au alizani ya kwamba Tausi Mchome alimchoma kisu kwa kuwa alimuona akimuua mkewe. Tuchukue utashi wa mawazo yake labda. Ilikuwaje akakuchoma kisu wewe tu na kumwacha Maimuna ikiwa na yeye pia alifika eneo la tukio? Yaani aweze kukuchoma wewe mwenye kilo 87 alafu ashinde kumchoma Maimuna mwenye kilo 62. Kama kweli lengo lake lilikuwa ni kupoteza ushahidi. Maimuna Mbaga ni rafiki mpendwa wa marehemu Esther John. Naye anatuthibitishia kwamba Tausi ndiye aliyemuua Esther kwa kuwa tu alikuta mwili wake ukiwa chini na kisu kikiwa kipo katika mwili wa Dennis. Anachonishangaza, kwa nini aamini ya kwamba Tausi kamuua Esther ikiwa ye alimkuta tu Tausi akiwa amemchoma kisu Dennis kama anavyodhania? Ina maana anamwamini Dennis zaidi ya Tausi ambaye amejuana naye kwa zaidi ya miaka 5 kupitia dada yake. Lakini nilimkuta amemchoma kisu, aling'aka Maimuna. Kumbe hujamuona akimchoma kisu, bali uliona kisu kikiwa kipo ndani ya mwili wa Dennis Kivuyo. Vipi kama bwana Dennis Kivuyo ndiye aliyejishambulia mwenyewe? Alimuuliza na Dennis akakurupuka. Ina maana kwamba mimi nikichaa hadi nijiumize mwenyewe? Kama umeweza kumuua mkeo, kwa nini ushindwe kujiumiza mwenyewe? Mheshimiwa Hakimu alitoa karatasi nyingine na kumnyima Dennis nafasi ya kuweza kuzungumza au kujibu chochote kitu. Hizi hapa ni rekodi za simu ya Dennis Kivuyo masaa machache kabla ya kutokea mauaji ya mkewe. Nusu saa kabla ya kifo cha Esther John, bwana Dennis Kivuyo alimpigia simu Maimuna Mbaga na waliongea kwa zaidi ya dakika 10. Baada ya hapo Alipigiwa simu na Maimuna dakika 5 baada ya kukata simu, na baada ya dakika 10 pia bwana Dennis alimpigia simu tena Maimuna. Hapo zimekamilisha dakika 25, hivyo zimebaki dakika 5 tu kabla ya kifo cha marehemu Esther. Hapa na mimi nawaza waliongea nini cha dakika 10 kisha dakika 5 halafu dakika 10 wakaongea tena. Ikiwa ni siku ya tukio zito namna hiyo, vipi kama nikisema kwamba Maimuna wewe na bwana Dennis mmeamua kumtengenezea kesi Tausi ili mchukue mali zake kwa sababu hakuna mwingine atakayeweza kuzuia hilo? Aha, na vipi kuhusu mama yake na Maimuna? Akauliza hakimu. Dakika 15 baada ya kuwasiliana baina ya Dennis na Maimuna, basi Maimuna alizungumza na mama yake kwa dakika 10 ambazo hakuwa akizungumza na Dennis. Inamaanisha kwamba watu hawa watatu kuna jambo walikuwa wakijadili kupitia simu zao za mkononi. Nilijaribu kufuatilia voice notes zao kama ningeweza kuzipata, lakini nilichelewa kuzipata. Hivyo katika kesi ya mauaji ya Esther, Mheshimiwa Hakimu, nilikuwa napendekeza watu wote hawa watatu wawe chini ya uchunguzi ili kufahamu nani kamuua Esther John. Kwa sababu mteja wangu Tausi Mchome hana kumbukumbu zote za siku hiyo ya tukio wala siku za nyuma. Aliinama na kutoa heshima. Hakimu alitabasamu na kumuuliza wakili wa serikali kama ana lolote la kusema. Hapana, alitikisa kichwa na kujibu hivyo. Hakimu aliinama na kuanza kuandika baadhi ya vitu. Huku nako Maimuna ndiye alionekanika kutetemeka kwa hasira sana. Alimaliza kuandika na sasa alisoma kile ambacho alikuwa amekiandika. Baada ya kusikiliza kwa makini maelezo ya Advocate Eric na ushahidi ambao ameweza kuwasilisha hapa ndani ya mahakama, ningetaka kusema yafuatayo. Kama kuna yote mwenye chochote kati yenu anaweza kuzungumza. Hakimu alimtizama Advocate Eric kwani alivutiwa naye na alihitaji kumsikiliza zaidi na zaidi yani. Mheshimiwa Hakimu, nilikuwa napendekeza jalada la mzamana liwe wazi kwa mteja wangu ili aweze kupata huduma muhimu kwa majeraha aliyokuwa amesababishiwa na mtu asiyejulikana. Halafu pia inashangaza, inawezekanaje akagongwa dakika chache tu baada ya kufanya mauaji? Aliuliza hakimu na kucheka akimchomekea tu Advocate Eric aliyempenda kutokana na kumakinika sana kwake katika kujielezea, japokuwa hakuwa na ushahidi mzito namna hiyo. Baada ya kupitia kwa makini, natoa maagizo haya. Dennis Kivuyo, Maimuna Mbaga na Bigelvas wote watakuwa chini ya ulinzi kwa ajili ya kufanyia uchunguzi kwa ajili ya kupata uthibitisho zaidi juu ya tukio hili, huku jalada la zamana likiwa liko wazi kwa mshtakiwa Tausi Mchome na kesi ikiahirishwa hadi tarehe 17 mwezi wa 3 2003, siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi. Advocate Eric, nategemea kukuona ukiwa na ushahidi mwingi na sio maneno mengi. Aligonga nyundo mezani na wote walisimama, huku Koplo Ali akishusha pumzi yake na Muna alimwambia mama yake pamoja na Dennis, hakuna kuongea chochote isipokuwa atakapokuwa tumeletewa mwanasheria. Sawa. Walikubaliana kwa hilo na walifuatwa na askari ambao waliwakamata, na sasa wote walienda kupandishwa katika ndinga ya polisi. Nafsi ya Esther ilihisi kama inahitaji kuchanganyikiwa kwa furaha ambayo ilikuwa imetanda ndani ya moyo wake, huku akiwa haamini kama Advocate Eric ndiye aliyefanikisha kumtetea mdogo wake kwa kiasi hicho. Kwa nini amefanya hivyo lakini? Au kuna anachotaka kumfanyia mdogo wangu ila anajileta tu karibu yake kwanza kisha ndo apate nafasi sahihi? Ndio, huyo mtu sio wa kumwamini kabisa. Nafsi ya Esther iligoma kumwamini Advocate Eric hata baada ya kupambana. Advocate Eric, business card yangu kama utahitaji kufanya kazi ya kuwa mwanasheria katika kampuni yetu, unakaribishwa sana. Hii hapa kama ungependelea kuwa mwanasheria katika kampuni yetu. Tena tutakupatia ofa nzito kabisa. Hao ni baadhi ya matajiri ambao walianza kujigonga kwa Advocate Eric wakihitaji kufanya naye biashara. Wakiwa ndani ya gari la polisi, Dennis alimpendekeza Advocate Edina awe ni advocate wao katika kesi hiyo inayowakabili. Ila mnafahamu mkwanja wake ni mrefu sana, alisema Big Elvis. Cha muhimu ni sisi tutoke ndani ya hii kesi na tushughulikie hizo voice notes za simu, alishauri Dennis. Swali la kujiuliza, unadhani vita vitakuwaje baina ya Advocate Eric na mkewe Advocate Edina ambaye amependekezwa na Dennis? Hii si ya kukosa msikilizaji. Hiyo vita tumeambiwa kwamba Edina waga ashindwi kesi, na akisimama akiamua hata kupindisha ukweli lazima uongo uonekane kuwa ukweli. Sasa hapa anakutana na mpenzi wake Eric ambaye anafanya kila kitu kwa ajili ya Eric. Na hata hiyo kesi atakuwa tayari kuipindisha ili apate pesa kwa ajili ya Eric. Je, Eric atachuana vipi na mkewe kizimbani?
Basi unakosaje sehemu ijayo msikilizaji? Itakuwa ni sehemu ya 7. Hatuchoshi, hatubui. Au sio bana? Na wala hatupoi. Tukutane sehemu ya 7 ndani ya SMX hapo ipo tayari. Maliza msimu wa kwanza, ingia msimu wa pili ndani ya SMX hapo. Kama unatumia iPhone usisite, check 0677062012. Njoo WhatsApp pale, unaipata mpaka mwisho kabisa. Msinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Mpaka kieleweke.